U hali gani ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema. Naitwa Pastor Dominick M. Massi kutoka Manyara, Tanzania. Nampenda Yesu ambaye ameyaokoa maisha yangu. Mchana wa leo ninatamani nizungumze na wewe ndugu yangu ambaye unasikia sauti hii. Ni wakati wa wewe kujitafakari na kuona kwamba Mungu amekupa neema. Ndugu yangu, ni wangapi ambao wameondoka kwa ajali, wameondoka kwa magonjwa, wamekufa wakiwa katika hali ya dhambi, lakini mimi na wewe bado neema imetushikilia, bado una nafasi ya kutubu, bado una nafasi ya kurekebisha maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, natamani nikuambie ya kwamba usiyachezee maisha yako, maana ni ya thamani sana, na kuna siku utarudi kwa yule ambaye amekuleta duniani. Je, utajibu nini ndugu yangu? Biblia inatuambia katika Kolosai 1:13 ya kwamba naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wewe umehamishwa. Katika kitabu cha Waefeso sura 2 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo zamani mliziendea kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kumbe, mtu ambaye ana dhambi, shetani ndiye anayeendesha maisha yake kwenda kwenye uharibifu. Ndugu yangu mpendwa, geuka sasa, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako yaweze kubadilika. Jina lako liandikwe kwenye kitabu kile cha uzima, ili siku ile ya unyakuo unyakuliwe pamoja na kanisa, na wakati wa hukumu ya mwisho basi uwe umesalimika. Ndugu yangu mpendwa, barikiwe katika jina la Yesu na kuombea uokoke kwa damu.